So you are unemployed au umeambiwa unaachishwa kazi au unafukuzwa kazi, huna hela, don't panic. This video is for you. So leo tunaangalia unafanyaje ukiwa unaachishwa kazi au ukiwa mkataba wako umeisha. Specifically tuna focus kwenye unemployed benefit, fao la kukosa ajira ambalo ni kwa member wa NSSF. As you know, ukiangalia makampuni yetu haya na ma NGO mengi unakuta unapewa mkataba wa miaka 2, ukisha umeshindwa kurenew au kampuni inaondoka au inafungwa au bahati mbaya ukafukuzwa kazi for whatever reason, what do you do? Kwa hiyo tuna focus kwenye unemployment benefit. Kama ulikuwa hujui ipo. So first thing, don't panic. Ukitangaziwa, mara nyingi unatangaziwa bwana, kazi ndo mwisho na nini, don't panic. Now nikija hapa kwenye website ya NSSF, kuna mafao mengi kwenye NSSF. Kuna mafao ya uzazi, fao la kukosa ajira, fao la kustafu, la kuumia. Kwa hiyo utaangalia wale ambao wanakosa kazi na fao la kukosa ajira au kwa Kiingereza naita unemployment benefit UB. Sasa according to NSSF, fao la kukosa ajira anapewa nani? Anapewa mtu ambaye ipo insured, ambao ni member wa NSSF, ambao umekosa kazi. Kwa hiyo masharti, qualifying conditions zinakuwaje? Kwanza member lazima awe amecontribute kwenye fund at least au not less than 18 months, kwa mwaka moja na nusu. Kwa hiyo ukishakuwa member wa NSSF kwa mwaka moja na nusu na contribute faithfully miezi yote hiyo 18, una qualify kwa nini? Kwa kupata hiyo fao la kukosa ajira. Na wanasema pili, member must be terminated or cease to be employed in accordance in the circumstances rather than resignation. Kwa hiyo ukifukuzwa kwa namna yote except ukiresign mwenyewe. Kama umeresign mwenyewe au qualify kwenye fao la kukosa ajira. Of course lazima uwe Mtanzania kweli. Member usio na qualify kwa pension au benefit nyingine zote ambazo ni long term. Kwa mfano na wanasema na lazima umhakikishie Director General haujasecure another employment na lazima uwe below 55 years old. Kwa hiyo ukiwa chini ya miaka 55 una maana hauqualify kwa kustaafu, unaweza ukapata unemployment benefit. Ila ukiwa una qualify kwenye kustaafu huwezi kupata unemployment benefit. Kwa hiyo lazima hizo conditions ziwe hivyo. Na unalipwaje sasa? Unemployment benefit unalipwa asilimia 33.3 ya gross salary yako kwa miezi 6. Mm. Asilimia 33.3 ya gross salary yako kwa miezi 6. Mfano, kama ulikuwa na mshahara wako unalipwa milioni 1, NSSF itakulipa 333,300.33. Kama mshahara wako ulikuwa unalipwa milioni 3 gross, chana na net. Gross salary yako kama ilikuwa ni milioni 3, ina maana utalipwa hapo kwenye almost milioni 1. Kama mshahara wako ulikuwa mkubwa kama milioni 6, utalipwa milioni almost karibia milioni 2. Kwa toka milioni 1 pale. Kwa hiyo unachukua tu mshahara wako gross, unatoa asilimia 33.3. Kwa hiyo ndio utalipwa kwa miezi 6. Kwa hiyo either ukiwa tu umeachwa kazi ukaenda kufanya application within a month or two, wanaweza kukulipa mwezi mwezi, au mtu mwingine anakuwa amekosa kazi alafu amekaa kwanza, yeye ameshafikisha miezi 6, ndo anaenda na apply ambapo wanakulipa zote kwa mkupuo. Kwa hiyo hiyo ndo unemployment benefit. Kwa maelezo zaidi unaweza ukafika ofisi yako ya NSSF mimi sifanyi kazi NSSF, lakini mimi nakupa tu kama mtu ambaye na experience na hiyo kitu. Now let's come and check what do you need sasa. Kabla hujaondoka kazini, kwanza wakati upo kazini, please make sure unafanya some savings kwa ajili ya emergency. Don't spend mshahara wako wote. I understand kwamba mishahara watu wengi ni midogo. Lakini hivyo jaribu kujibanabana, utengeneze nini? Utengeneze ka akiba ukaweke somewhere. Tutakuja tutaangalia siku moja mambo ya TT ya Treasury bonds na hisa na kila kitu. Kwa hiyo tutaangalia na Faida Fund. Now, hakikisha kwanza una ka savings. Na kisha unasoma mazingira kama unapofanya kazi sio sehemu ambayo ni ya kudumu, hakikisha kwamba unajibana kidogo, unaweka at least hela ya kuweza kukuwezesha kuishi hata miezi 6. Ndio hivyo. Now, ukishafanya hivyo, Ukija ukapewa taarifa ya kuacha kazi au sasa ndio hujafanya umepewa taarifa ya kuachia kazi, unahitaji kwanza upewe barua, uwe na barua ya kuachishwa kazi. Hiyo barua NSSF watahitaji tena original copy. Bwana, nimepunguzwa kazini au nimepunguzwa kazi, alafu una certificate of service wanahitaji. Kwa hiyo kampuni akwambia bwana, okay, tume nani, naomba barua, naomba certificate of service wakupe. Sawa, haya. Of course utahitaji picha nne. Utahitaji kadi yako ya unachama ya NSSF. Kama unaenda NSSF wanakutengenezea. Na watu wengi unakuta utahitaji kitambulisho cha NIDA au namba ya NIDA. Alafu pia kisha majina yako ya NSSF na majina yako ya employment na majina yako ya benki na NIDA yote yanafanana, majina yote matatu. Mambo ya Ali na Ali na Y huku uliandika I au ina double L, hiyo yote ni wrong, inabidi uhakikishe majina. Kama majina sio sawa, inabidi ukachukue kiapo kwa mwanasheria. Sawa. Na muhimu sana benki pia majina yako ya sawa, maana kubadilisha majina ya benki inachukua muda. Kwa hiyo ukienda NSSF watakupa fomu ambayo utajaza na viambatanisho vitakuwa ni hivi. Na katika hizo fomu za unemployment benefit nani fao la kosa ajira, lazima kuna sehemu ya kwenda benki kusaini, lazima kuna sehemu ya kwenda kwa mwajiri asaini. Kwa hiyo ukiwa unaachishwa kazi, acha kutukana watu na kuanza fanya fujo ofisini. Ondoka kistaarabu, kubali, unless kama umevunja sheria ambapo utawashtaki. Lakini utarudi pale ofisini watakujazia zile fomu zako kwamba kweli huyo alikuwa ameajiriwa, amekosa ajira na nini. Ni fomu ambayo ni very simple kujaza. Kwa mfano mimi unfortunately nilivyokuwa director wa NGO, we had to let some people go. Kwa hiyo nikamwambia kuna unemployment benefit. Nawapa details zote, nikawapa na certificate service na barua zao, na nikawa available muda wote wakitaka kuja kusaini ile na sign. Kwa mtu alivyoenda kule akajaza akaja nikamsainia pale kama nilikuwa mwajiri wake, nikampa akaenda kuweka unemployment benefit. Ambao ukishajaza wanakulipa kuanzia mwezi mmoja mbele. Sometimes kama umeacha kazi juzi juzi tu inabidi wapitishe mwezi mmoja waone kweli umeacha kazi. Kwa hiyo hiyo ndo nini? Hiyo ndo. So assume mshahara wako milioni 6 au milioni 3 mfano, umeachishwa kazi, umeenda NSSF umejaza, kwa hiyo watakuwa wanakuingizia kama milioni 1, almost milioni 1 kila mwezi kwa miezi 6. Au kama ulikuwa umechelewa kwamba unemployment benefit, wanakuwekea yote kwa pamoja. Sasa umeachishwa kazi au umefukuzwa, umeenda umeapply unemployment benefit NSSF, umelipwa hela zako, umezitumia, zimeisha, bado hujapata kazi. Ikifika miezi 18 mpaka mwisho ulivyolipwa unemployment benefit yako. Kwa kama unemployment benefit umelipa huu mwezi wa saba, ukakaa we mtaani, kazi upati, kazi upati, na wewe interview kama kawaida, thank you for nini na qualifications zako, lakini we've decided to go somebody else. Umekaa he, mambo yamekuwa magumu. Imefika miezi 18 toka umelipwa last unemployment benefit yako. Unaweza ukarudi NSSF na unaweza ukaandika barua kwa Director General ukaomba uconvert contribution zako kwenda kwenye supplementary scheme. Maana yake nini? Maana yake sasa unaweza ukaandika barua alafu ukaambia bwana, ile michango yangu yote itoke kwenye lazima kisheria iende kwenye supplementary, yani kwa kama kuvolunteer. Only ukiwa na michango yako ikiwa kwenye supplementary unaweza uka withdraw hela yako yote NSSF. Kwa hiyo miezi 18 imepita, labda ulikuwa na milioni 40 yako pale NSSF. Ulishalipa unemployment benefit. Of course ukishalipa unemployment benefit, kama ukija ukitoa hela kabla hujastaafu wanakata ile unemployment benefit sio yote asilimia fulani. Unaweza uka confirm na NSSF. Kwa hiyo unaweza ukaja ukatoa hela yako yote ya NSSF. Kwamba umekaa miezi 18 toka umelipwa unemployment benefit, haujafanyaje? Haujapata kazi yote. Na kweli hujapata, usidanganye kwa sababu ni easy kujua. Unarudi NSSF unaomba convert ambayo itachukua kama mwezi mmoja hivi, inaweza kachukua zaidi kama ulifanya kazi sehemu mbalimbali hivi. Alafu baadaye watakwambia tumesha convert michango yako yote kwenda kwenye voluntary au supplementary scheme. Kwa baada hapo unaandika barua, unapewa na fomu unajaza, unaomba kwa Director General kutoa hela yako ya NSSF yote ili iweze kusababisha kwenda kusurvive na maisha. Ambayo nayo ukishafanyiwa conversion Ukiomba kulipwa hela NSSF siku hizi hawachukui. Kama huku mikoani wanalipa very fast. Mimi na some of my members ambao walilipwa ndani ya siku 3, ndani ya siku wiki, wengine wiki 2, wengine hadi mwezi. Nategemea na uchapo ofisi na foleni sio na nini za watu wanaotaka kulipwa. Now, let me go further. Ukishalipwa, kwa mfano umelipwa milioni 40, milioni 35, wengine milioni 60, kuna wengine hadi milioni 100. Ili kuhakikisha kwamba ufulii tena. Of course ulikuwa unafanya kazi wewe sio mfanya biashara. Kwa sababu hela nikafanya biashara inaweza ikaisha kufanya biashara kwa stress kwa sababu una kazi. What I would advise you to do, invest your hela. Kwa mfano umepewa milioni 35 au milioni 40. Nenda kaangalie kalenda za hati fungani za treasury bonds. Hii somo utakuja tulifanya siku nyingine. Kuna treasury bonds za miaka 25 za asilimia 15.95. Kwa hiyo kama umepata milioni 40, ukipewa milioni 40 yako, kama kuna auction au unaweza ukabuy kwenye secondary market, chukua milioni 40, tafuta broker au nenda benki, mwambie bwana nataka ninunue treasury bonds, atakuelekeza. Utaangalia kalenda, atakwambia bwana kuna mnada hivi karibuni, au unaweza kununua kwenye secondary market. Ukipata hiyo milioni 40 yako umepewa na NSSF na umekulipa, unaenda unaweza kuweka kwenye hati fungani treasury bonds yote ukaweka milioni 40, au ukatoa sio milioni 5 hapo ukatumia ukaweka milioni 35. Assume umeweka milioni 40. Ukiweka milioni 40 ina maana BOT wao, Benki Kuu ya Tanzania, itakuwa inakulipa kila miezi 6 kama milioni 3 na kitu. Kwa hiyo kwa mwaka ni milioni 6 na kitu kwa sababu ni asilimia 15.95. Lakini lengo wewe la kuweka hela kule ili baadaye usitumie hela yako ibaki pale pale. Weka milioni 40, ukishapata bondi yako ukienda benki ni dakika 0 tu anakukopesha. Naweka milioni 40 bondi, nimefanikiwa labda miaka 25. Narudi benki, benki ananipa mkopo labda asilimia 15 hadi 16 around hapo. Kwa hiyo nani treasury bonds zako zinakupa profit ya 15.95, mkopo ni asilimia 16 kwa 15, ambako loss inakuwa ndogo, profit ndogo. Chukua mkopo benki au max, mkopo wa miaka 6 au miaka 10 maximum loan. Kwa hiyo umeweka milioni 40, benki labda inaweza kupa asilimia 70 hadi 80, sometimes more. Inaweza kupa milioni 35 katika mkopo wako. Alafu wanakata kila baada ya miezi 6 ile hela anaongea BOT. Kwa hiyo ile milioni 30 unayopata au milioni 35 kutoka kwenye milioni 40 yako ya bondi, ile wewe ndio unaenda unaitumia sasa kama ni kuwekeza, kama ni kuinvest. Na kwa sababu una kazi, umepata milioni 40, usitumie ovyo, chukua hati fungani bondi, au wengine wanaweka fixed deposit, wengine wanaenda kuweka UTT, wengine wanaweka hisa afu wanakopea. Imadi uweze kukopesheka kwa riba yanayoendana na profit ya hati fungani na interest rate ya mkopo hiyo ndogo. Assume tu hati fungani, mengine tutaangalia mbele. Hati fungani ya milioni 40 umechukua labda milioni 35 mkopo. Kwa milioni 35 unaona bana, mimi naweza nikaishi kwa milioni kama saba tu kwa mwaka. Ukasema okay, milioni 7 naiweka kwenye account naishi, milioni zote zilizobaki hizo 20 na ngapi naziweka labda UTT kwenye mifuko labda Jikimu au liquid, nasema Jikimu au liquid ambayo unaweza kutoa baada ya siku 3. Kwa hiyo unaacha ile hela nyingine ambayo excess inakuwa, alafu unabaki na hela ndogo ya kutumia. Lakini milioni 40 yako ipo kwenye treasury bonds. Alafu kwenye mkopo, asilimia kubwa ya mkopo ipo kwenye labda UTT. Alafu unabaki na hela yako kidogo ya kutumia wewe au na familia yako. Au labda unataka uanzishe biashara. Unanunua bondi, unachukua mkopo, ule mkopo chukua maximum loan. Nyingine wekeza wewe inakuwa taratibu, alafu anza na hela ndogo kuanza biashara na ndogo. Iki nani unaweza kaenda UTT kwa bwana niongezeni milioni 5 hapa niweke kwenye mtaji kufanya biashara. Mambo yakafanyaje yakaenda. Lakini kama unataka endelea kufanya kazi, ina maana unaweza kufanya shughuli ndogo ndogo huku unafanyaje? Huku unatumia hela yako, lakini ile original hela ambayo unapata milioni 40 ya BOT ya NSSF umeiweka BOT kwenye Treasury Bonds, ukachukua maximum loan labda miaka 10 ambayo wao watakuwa wanakata huko kwenye bondi yako, afu hela ile ndio utaenda utaichezea, utaweka biashara, utafanya nini, utabet whatever you want, lakini mwisho wa siku make sure kwamba unafanya kitu ambacho unakaa nacho. Don't run to business ambayo wewe huijui ukategemea kwamba utapata hela nyingi. Na ukiwa unafanya biashara huku una stress, hauna kazi, ni changamoto. Lakini kama unasubiria kazi nyingine, make sure kwamba unatumia hela vizuri. Na hapo hapo unaweza kutumia hela kusoma baadhi ya certification ili uendelee kuqualify kupata kazi, kwa sababu unaweza kuwa hujapata kazi miezi mingi yote kwa sababu labda kuna vitu una lack, ukajifunza skills, ukalipia kozi, ukaenda kusoma na nini, uhakikishe kwamba unajiweka job ready for the next job. Kwa hiyo hiyo ndo nini, ndo unemployment benefit. Now let's rewind. Umekosa kazi, umefukuzwa kazi, umeachishwa Kazi, mkataba umeisha na nini, unaenda NSSF, una apply for unemployment benefit, unalipwa asilimia 33.3 ya gross salary yako kwa miezi 6. Kama umewahi kuomba wanakulipa mwezi mwezi, kama umechelewa wanakulipa zote kwa miezi 6. Ikifika miezi 18 toka umelipwa unemployment benefit ya mwisho bado hujapata kazi, unaenda NSSF, unaandika barua, unaomba convert michango yako. Kuna sample ya barua utakuonyesha ubaoni pale. Una convert michango yako to supplementary, baadaye unaandika barua ya kuomba kutoa michango yote. Ukipata hela kama ni nyingi, usiitumie vibaya, never lose your money. Nenda kawekeze sehemu, afu ichukulie mkopo ile ulipowekeza, kama ni Treasury Bonds BOT, iwe inalipa ule mkopo, afu hela ya mkopo sasa wewe ndio uitumie sasa kwenye vitu vingine. Kama unawekeza sehemu nyingine na kidogo unatumia, ili uhakikishe kwamba you don't lose your money. Hata ukija kupata kazi utakuwa tayari una hela ambazo zilikuwa zinaingia huku. Kwa hiyo unakuwa upo kwenye stable. Kwa hiyo unaweza kukutana around, bahati mbaya ya kukosa kazi, ukaja ukarudi kazini na nguvu zaidi. Umesoma certification, umejifunza skills, kama ni Excel ni nini, umefanya kila kitu, alafu unarudi upo fresh, upo nini na akili imekuwa imekaa sawa. Kama kuna swali comment below. Lakini nimeshafanya hii, nimeshawafanyia watu ambao walikuwa chini yangu wengi. As an employer niliwapa hii elimu na walienda na walisaidiwa na NSSF. There was no problem. NSSF were very friendly, wakawaelekeza kila kitu, wakaenda wakafanya, na wengine wamenunua bonds. Kwa hiyo saizi maisha yao yanaenda vizuri kwa sababu walipata ile la lump sum, alafu wakaenda wakawekeza, wakachukulia mikopo. Mikopo mwingine kama analima analima, kama mwingine anatumia asubuhi kazi nyingine amefanya, lakini wote wameenda sawa. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, hiyo ndo unemployment benefit au fao la kukosa ajira. Now najua kuna maswali mengi, sasa kwenye bond UTT, tutakuja siku moja tutaangalia video kuwekeza kwenye hisa, kuwekeza kwenye UTT AMIS, kuwekeza kwenye wekeza nani, Faida Fund, Wekeza Housing Investment. Tutakuja tutaangalia kwenye hisa, lakini hisa ni kwa watu ambao kidogo they have time kuinvest kuelewa hisa, ila hizi UTT na Treasury Bonds na Faida Fund hizi hata layman anaweza kaingia tu same day bila kujifunza sana. Unaweza kujifunza siku moja na ukaingia. Okay, so that's it kwenye employee benefit. Pole sana kama unakosa kazi, unaangalia video unakosa kazi au tayari you are unemployed au una wasiwasi management wanaongelea retrenchment, kampuni ifanye vizuri. Don't panic. Make proper plan. Unaweza ukatoka ukawa na nguvu zaidi kuliko hata ulioacha ofisini. So that's it. Thank you very much for watching. See you next video.